Daktari Hamisi Kigwangalla tumekutana naye hapa, ametoka kwenye mkutano huu, begi lake limejaa vitu nyaraka nyaraka hivi. Mheshimiwa Waziri, limeshikwa na mkewe. Tunafurahi sana kumuona.
Sio mke wangu, mjumbe.
Mheshimiwa Waziri, kwanza hongereni na shughuli ambayo umetoka kuifanya kwenye vikao vya Chama cha Mapinduzi.
Tunashukuru sana. Tunashukuru Mungu tumemaliza salama, tumepata wagombea, tumewathibitisha, tumepata mgombea wa nafasi ya makamu wa rais ambaye ni mgombea mwenza wa Rais Magufuli. Tumefurahi, mkutano ulikuwa mzuri. Ndio.
Tunaingia kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka huu, tunataka kujua unarudi Nzega vijijini au umefikiria nje ya box unataka kufanya kitu kingine?
Hapana, hata hapa niko nje ya boksi. Inategemea tu mtu anatafsiri vipi falsafa yangu ya nje ya boksi, lakini hata hapa nilipo nipo nje ya boksi. Tumemaliza salama miaka 5 ya ubunge wangu. Kwangu mimi kwenye jimbo la Nzega vijijini awamu ya kwanza, lakini kwenye jimbo lile la Nzega la zamani ni awamu pia, nilifanya awamu moja pia. Kwa ujumla nina miaka 10 kwenye nafasi ya ubunge. Ninaamini nime accumulate uzoefu wa kutosha, mtandao wa kutosha, na kwa sababu kuna mambo ambayo tulianza kuyatekeleza kwa msukumo wangu katika miaka hii 10 ambayo nimetumikia kama mbunge, basi ninaiona haja ya kuendelea kuomba nafasi hii ya ubunge, na ninaamini wananzega vijijini watanipa tena fursa hiyo ili niweze kuendeleza miradi mbalimbali ambayo tunaendelea kuitekeleza na ambayo tumeibuni na mipya ambayo tutaianzisha. Kwa hivyo na najua bado nina nguvu sana, ndio kwanza na miaka 45. Kwa hivyo kustaafu katika umri huu ni hasara kwa taifa, sio kwangu, kwa taifa, kwa jimbo, kwa sababu mtu amekaa kwenye nafasi hii ya uongozi kwa miaka 10, bado ana nguvu, bado ana uwezo, amepata sasa uzoefu na maarifa ya kutosha. Akiondoka, maana yake inabidi kutengeneza tena mtu mpya ambaye atapitia mchakato wa kujifunza mrefu kidogo, atakosea hapa, atapatia hapa. Kwa hivyo kukaa kwa muda mrefu kidogo kwenye jimbo, lakini pia hata kwenye uongozi wa serikali ni jambo la msingi sana, kwa maana ya kuwa na mwendelezo, continuity ya uongozi. Kwa hivyo ninaomba tena nafasi ya jimbo la Nzega vijijini kwa ufupi.
Yapo maoni ya watu kwamba ubunge na uwaziri utenganishwe ili wabunge wanapata fursa ya kuihoji zaidi serikali, kuishauri na hata kuiwajibisha. Lakini pale wabunge wanapopata uwaziri wanakuwa upande wa serikali na wanakuwa hawapo upande wa wananchi moja kwa moja. Una lipi la kusema kuhusu maoni haya?
Hilo ni wazo, ni dhana ambayo haitekelezeki kwa nchi zinazoendelea. Kwa sababu wenzetu jirani hapa wamejaribu na leo wanajuta. Kwa hivyo hatuna haja ya kuingia kufanya majaribio ya mfumo wa uongozi na utawala kwenye nchi yetu, wakati tuna mfumo ambao umetufikisha mahala pazuri tu, kwa sababu kwa mfumo huu leo tuko uchumi wa kati. Kwa nini tuuache? Kwa nini tuubadilishe? Hivyo hivyo unavyoona kwa chama hiki tumefika hapa kwenye uchumi wa kati. Unaona umeme tumefika 72%, tumekuwa nchi ya pili Afrika, ukiacha Nigeria kwa kupeleka umeme vijijini. Tulikuwa tuna 32% tu ya vijiji vyenye umeme. Leo tunakaribia kukamilisha vyote. Ni kwa mfumo huu. Sasa kitu gani ambacho tunakitaka kipya ambacho mfumo huu umeshindwa kukitekeleza? Hakuna haja ya kubadilisha. Tuendelee na mfumo huu na tuendelee kuchapa kazi tu kama Watanzania. Tuamini kwamba tuko vizuri. Kupenda penda kubadilika sana na kwenyewe saa nyingine ni kujiingiza kwenye matatizo.
Mwisho kwa kuhitimisha, umepewa dhamana kwenye Wizara ya Maliasili na Utalii kwa miaka kadhaa ya Rais Magufuli. Kwa sentensi chache unaweza kusema umeitoa wapi sekta ya utalii na kuifikisha wapi mpaka sasa hivi?
Muda hautotosha. Mambo tuliyofanya kwenye sekta ya maliasili na utalii ni mengi na makubwa, ambayo kwanza yanaweka msingi wa mafanikio makubwa zaidi huko mbele. Moja, kwa mfano, kwenye eneo hili la kuweka msingi ni kuimarisha uhifadhi kwa ujumla wake. Tumeongeza idadi ya hifadhi za taifa kutoka 16 mpaka 22 leo hii tunavyozungumza. Tumeongeza idadi ya mapori ya akiba kutoka 23 mpaka 28 na mengine yakikamilika kusainiwa na Mheshimiwa Rais tutavuka 30. Tumeimarisha uhifadhi kwenye maeneo ya mapori tengefu. Tumepandisha misitu ya hifadhi ya mazingira asilia kutoka 5 mpaka 18 leo hii. Tumeongeza mashamba kutoka ekari takriban 50,000 mpaka 226,000. Kwa hiyo tumefanya mambo mengi. Tumeanzisha jeshi usu ambalo linaendelea kuimarisha ulinzi, lakini pia tumeongeza mapato kutoka trilioni 1.9 tuliyoikuta, bilioni 1.9 tuliyoikuta wakati wa awamu ya 5 mpaka tukafika bilioni 2 nukta sita za Kimarekani katika miaka hii mitano. Tumekuza idadi ya watalii kutoka milioni 1 mpaka tumefika takriban milioni 2 leo hii. Kwa hivyo tumepata mafanikio makubwa sana na mchango wetu kwenye uchumi wa taifa ni mkubwa sana. Tumeimarisha mifumo ya ukusanyaji wa mapato, tumeanzisha mfumo fungamanishi wa MNRT Portal kwa ajili ya kukusanya mapato. Tumefanya branding mpya ya Tanzania, Tanzania Unforgettable. Tumeanzisha matamasha ya urithi, tumeimarisha maeneo ya malikale. Mambo ni mengi. Nikisema niseme yote unahitaji interview.
Asante sana mheshimiwa, tukutakie kila la heri. Tuzungumze naye kidogo.
Ruksa bana. Mjumbe huyu.
Atoe.
Mjumbe mzito wa baraza ni mke wangu.
Unasisitiza ni mjumbe lakini ni mkeo.
Ni mke wangu, mama watoto wangu, mwenzangu, rafiki yangu, mtu wangu wa karibu zaidi kuliko watu wote.
Umekuwa ukimuelezea mitandaoni jinsi ulivyotoka naye mbali na jinsi ambavyo amehusika kwenye kujenga maisha yako mpaka kufika hapa. Hebu muelezee kidogo kwa ufupi afu naye azungumze.
Unajua mimi Muislamu, mambo ya mkeo huyataji hadharani.
Lakini tuzungumze naye kidogo. Jitambulishe Watanzania wakufahamu.
Asante, nashukuru. Naitwa Dr. Bayoum Awadhi, ni mke wa Dr. Kigwangalla kama alivyojiintroduce, lakini hapa nimekuja kama mjumbe kutoka Tabora, mjumbe wa UWT Baraza Taifa. Kwa hiyo ni mjumbe katika mkutano huu.
We na Dr. Kigwangalla wote ni madaktari. Mlikutana shuleni?
Ndio, ni madaktari, tulikutana shuleni nikiwa mwaka wa kwanza kabisa, yeye akiwa mwaka wa pili.
Yeye akiwa mwaka wangapi? Alikupokea kama first year. Tuzungumze kuhusiana na kazi zake. Muda mwingi anaonekana yupo mikoani, vijijini, wapi, mpaka amebatizwa jina la mzee wa field. Unamkosa kwa kiasi gani nyumbani, ama kazi yake unahisi inakunyima kitu gani zaidi, kwa sababu anakosekana muda mrefu, yuko field?
Ni kweli, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nimeikubali kazi yake na mruhusu afanye, manake nisipotoa ridhaa mimi kama mke, basi hatafanikiwa huko anapofanya kazi. Nipo mimi kuisaidia familia, kuwasaidia watoto, na kwa kweli ninashukuru Mwenyezi Mungu pale anapata nafasi, basi anakuja nyumbani kutuona mara nyingi kwa kweli. Kwa hiyo pamoja na majukumu yake hajasahau nyumbani. Nashukuru.
Ndio, asante sana, tuwatakie kila la heri.
Amina, asante sana, nashukuru.